Wa Mwananchi Digital, jina langu ni Victoria Melkiadi, niko hapa mitaa ya Karume kwenye nini hii tawi la Simba ambako ndiko anapatikana mshabiki wa Simba, mshabiki maarufu ambaye anajulikana kwa jina la GB 64. Zimechezwa mechi nyingi weekend iliyopita, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni siku ya Simba Day ambayo ilikuwa Jumamosi ya tarehe 3 Agasti na siku ya Yanga Day ambayo ilikuwa tarehe 4 Agasti, na zote zilifanyika mechi pale za kimataifa za kirafiki ambazo zilitoa taswira nzuri kabisa kwa watazamaji na wapenzi na mashabiki wa timu zote hizi mbili juu ya timu zao kuhusiana na msimu ujao watakuwa na kikosi cha aina gani. GB, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Za kwako?
Mimi niko fresh, niko poa.
Simba Day ilikuwaje?
Simba Day kama kawaida yake, Simba Day ilifana, ilikuwa iko vizuri. Yaani Simba Day kila mwaka huwa inafanya nini, inabadilika. Yaani ujio wa msimu huu tofauti na msimu unaokuja. Kwa msimu wa mwaka jana Simba Day ilikuwa imefana, lakini ya mwaka huu imefana zaidi. Hata ule ubunifu umekuwa tofauti. Kwa Simba Day siku zote huwa haina kufeli.
Uliwahi mapema kabisa.
Tuliwahi mapema mpaka saa 7 nadhani tulikuwa tuko ndani. Kufikia saa 8 uwanja ulikuwa tayari ushafanya nini? Umeshajaa na umeshafurika tayari.
Ulikionaje kikosi kwa mara ya kwanza wanashuka wachezaji wapya na wachache wa zamani?
Timu ni nzuri sasa, timu ni nzuri na yale tuliyotarajia naona sasa ndo anaelekea kuwa. Tuna wachezaji wazuri, tuna kikosi kizuri tofauti na watu maneno yao walivyokuwa wanafanya nini? Wanasema. Kwa sababu Simba msimu huu walichofanya wamefanya flashing. Tumeondoa wachezaji wote wenye umri mkubwa, wachezaji waliobaki sawa ni sete kurudi chini. Sawa, na ni wale wa zamani. Ukimchukulia kama Shomari Kapombe, ukimchukulia Chabalala, Fabrice Ngoma, Mzamiru, wachezaji wanne ndio wachezaji wenye umri mkubwa. Lakini waliobakia wote ni miaka 25 kurudi wapi? Kurudi chini. Kwa hiyo kikosi chetu msimu huu ni kizuri na najua naona kabisa kuna kitu kinaenda kufanyika kwenye msimu huu.
Dirisha la usajili bado halijafungwa. Unadhani ni wapi ambapo unadhani pakiongezewa kidogo tu mambo yatakuwa sawa zaidi?
Kwa sasa ni ngumu kwa sababu mechi ndio kwanza wamecheza mechi 4. Mechi ambayo iko live tumeiona ni mechi ya uwanja wa Taifa. Kwa hiyo bado huwezi ukasema wapi unaweza ukafanya nini ukapunguza mtu, lakini kwa sasa kikosi mimi nadhani kimefanya nini, kimekamilika. Sehemu ambayo ilikuwa na mapungufu baada ya Ayubu Lakred kupata injury ambayo itamweka nje takriban wiki 6, ameongezewa golikipa mwingine ambaye ni Musa Kamara. Kwa hiyo kwa kikosi cha ndani ukienda kwa mafullback wa kulia tuna Kevin Kijili, tuna Kapombe. Ukienda upande wa kushoto tuna Valentino Nouma, tuna Chabalala. Ukija katikati tuna Shemaloni, tuna Karabu. Sawa, Shema, vile vile tuna Hussein Kaze, alafu tuna sawa Mohamed Hamza. Kwa hiyo ukienda kwenye viungo tuna Jincha na tuna kwenye namba 6 pale sawa kiungo mkabaji tuna huyu mtoto Agostino Kajefa, vile vile tuna Mzamiru Yasin, tuna Fabrice Ngoma na tuna Vevi Fernandez. Kwa hiyo viungo katikati hapo wamekamilika. Ukienda winga kulia kuna Kibu, kuna Mutale. Ukija namba 9 sawa tuna Mukwala na vile vile tuna Fred Michael. Namba 10 tuna Jinchas Oma na vile vile tuna nani? Tuna Awesu Awesu. Ukienda upande wa kushoto vivyo hivyo. Kwa hiyo timu mimi naona imefanya nini? Imebalance. Kubwa ni kuwaombea dua tu wachezaji wetu sawa, waweze kufanya nini? Waweze kucheza katika zile performance zao walizotoka nazo kwenye vilabu vyao. Lakini timu iko kamili. Ukija kwa upande wa makipa tuna Musa Kamara, tuna Ayubu Lakred, tuna Hussein Abeli, tuna Ali Salim. Wote makipa ambao wana uwezo wa kucheza hata mechi za kimataifa. Kwa sababu ukichukulia kama Ali Salim ni kipa wa ndani, lakini ndio tegemezi la timu ya taifa kwa sasa. Amecheza mechi na Uganda ile na Zambia ambao ameenda kupata clean sheet, tumeshinda 1-0 ugenini. Na vile vile Simba ameshacheza robo finali ya klabu bingwa na Wydad ameshacheza klabu bingwa vile vile na nani ya African Football League na National League. Kwa ana experience kubwa. Ukienda huyu Kamara vile vile ni golikipa wa timu ya taifa nini ya Guinea. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na kikosi changu, pande zote zimefanya nini? Zimekamilika. Kikubwa ni kuwaombea dua tu waweze kuperform vile vile kama inavyotakiwa.
Lile pira biniani ambao mnalisemaga uliliona?
Pira limerudi, pira limeliona sawa, kulingana na mwalimu wetu, kwa sababu tena pira biliani sio biliani lile biliani mpozo. Sasa hivi biliani lilochangamka. Umeelewa? Sasa hivi tumeletewa biliani lilochangamka.
Wachezaji wanacheza kwa spidi, pasi zinapigwa nyingi na watu wanakimbia na mipira. Mchezaji akiliona gepo anakimbia, Mutale akiwa watu wawili watatu anawachukua anaenda nao. Kwa hiyo mimi naona kabisa kama winga atakuwa Kibu Denis, upande wa kushoto akakaa Joshua Mutale, basi mimi naona kabisa Jean Charles akiwa namba 10, namba 9 akiwa Mukwala, watu watapimwa umri siku hiyo, kazi itakuwepo tarehe 8.
Mbinu gani ya kocha ilikuvutia sana?
Mbinu iliyonivutia the way anavyofanya sabu. Kwanza acheleweshi sabu, akishakuona tu mchezaji umefeli, basi hapo hapo anafanya nini? Anafanya sabu. Na mbinu nyingine kwamba mchezaji wa Simba sasa hivi akiliona gap huwa anapunguza gap, sio anacheza apige back pass. Huyu mwalimu yeye hataki back pass, pasi zake zote zinaenda front, zinaenda mbele. Kwa hiyo nimefurahishwa sana na mwalimu wetu anafanya nini, the way anavyokipanga kikosi na the way anavyotaka wachezaji wake wacheze.
Mchezaji gani ambaye ni mgeni na alikuvutia sana na alifanya nini? Alikupa surprise gani pale uwanjani?
Ni viungo wawili hawa. Sawa, ni viungo watatu, kiungo mshambuliaji mmoja ambaye nani? Joshua Mutale, the way alivyokuwa anacheza, anacheza kwa spidi kubwa, anapunguza gap mpaka ameenda amesababisha penati. Ukija vile vile Debu Fernandez, sawa Deborah vile vile naye amenivutia sana kutokana na aina ya mchezo anaofanya anacheza. Ana spidi, ana uwezo wa kupunguza na ana uwezo wa kupiga mashuti ya mbali. Ukija kiungo mkabaji anakaba kwa wakati na ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi. Sawa ambayo ni Augustine Okejepha. Kwa hiyo moja kwa moja pamoja na Kevin Kijili. Yaani tuseme kila mchezaji unamgusa katika play part yake vile inavyofanya nini inavyotakiwa, lakini aliyenivutia kabisa ni Veve Fernandez, amenivutia mno. Kutokana na goli, aina ya goli alofanya nini? Alofunga magoli yale ananikumbusha Sunday Oliseh, ndio alikuwa anafunga magoli kama yale. Nakumbuka mechi ya Spain na nani na Nigeria, goli la tatu anafunga Sunday Oliseh mita 35, ndio magoli kama yale anayofunga nani? Aliyofunga Veve Fernandez. Kwa hiyo amenivutia sana.
Safi. Tutoke hapo. Watani uliwaangalia?
Watani muangalie.
Kwa nini uliwaangalia kwanza?
Kuangalia lazima, kwa sababu tupate cha kuongea bwana. Kwa sababu ili upate la kuongea lazima umwangalie mtani wako ili upate kumbeza, kwa sababu sisi tuna tabia ya kuchekana. Umeelewa? Kwa sababu yeye alituangalia sisi akaona tumeshinda mbili, mtaani huku zikawa kelele nyingi, nyewe mwafunga wale mbili, kwa sababu timu tuliocheza nayo sisi wale APR Apere walicheza fainali kwenye Kagame na wale nani na wale jamaa ambao ni Red Arrows. Umeelewa? Na wale Red Arrows washawahi kuja hapa tukawafunga 3-1. Kwa hiyo wao wakasema sasa sisi tutawaonyesha, sisi tutawafunga zaidi ya 3, na vile vile kwa sababu nyinyi mlicheza na APR na hawa jamaa waliwafunga APR kwa mikwaju ya penalti, ndio mabingwa nini wa kombe la Kagame. Basi sisi tutawaonyesheni kwamba sisi ni wakubwa zaidi kuliko nini? Kuliko nyinyi, kwa sababu nyinyi wale mwafunga mbili, sisi tutawafunga zaidi ya mbili. Lakini mwisho wa siku tunaona yeye ndo alikuwa anafanya nini, anapelekeshwa mpaka inafikia mahala wakaamua wawatafutie kadi nyekundu watoto wa watu, wakawapa kadi mpaka kocha wao alivyojua akasema hatutakubali tena sa mwaliko wa nini wa Young Africans, kwa sababu kitendo alichotufanyia sio cha kiungwana, mechi ya kirafiki, mchezaji wangu ameumia. Yaani kitendo cha kuumia katikati ya mstari tu anarudi ndani ili atibiwe, tayari anakuja anapewa nini? Anapewa kadi ya njano ya pili na anapewa red card. Kwa hiyo Yanga walitumia kama mbinu fulani kuwazoofisha nini Red Arrows. Lakini kama wangebakia kamili, sidhani kama Yanga angepata matokeo. Na hata walivyobakia 9 bado still Yanga alisafu katika kufanya nini? Katika kupata goli la pili. Alisawazisha mechi ikawa 1-1, jamaa wakawa na defense vizuri. Mwisho wa siku wanapoa tena nini penalti ambayo haina mantiki yoyote. Yaani amejirusha, tuseme yule mchezaji amejirusha, ilikuwa ni mashindano ya nguvu baina ya nani, ya Kibabage na nani na yule center back wao. Lakini mwisho wa siku Kibabage kajirusha, refa akafunika nini? Kafunika tuta. Refa alikuwa analinda vya nyumbani. Kwa hiyo imeonekana kabisa kikosi chao bado wale Kaizer Chiefs waliwafunga 4. Kaizer Chiefs walikuwa wanajaribisha watoto. Sasa jana juzi walikutana na timu ambayo ya klabu bingwa. Maana wale jamani mabingwa wa Zambia. Na ndio watakaoenda kuwakilisha nini timu ya Zambia, nchi ya Zambia kwenye nini, kwenye klabu bingwa. Lakini mwisho wa siku ameshindwa kuonyesha Yanga kwamba yeye wao wana ukubwa wa kiasi gani. Wamefeli in search katika nini, katika ile mechi.
Ila wanasema eti kocha alificha kikosi ili kocha wenu asikione.
Nani aliobaki aliofichwa?
Mimi sijui, mimi ndo maana nikasema wanasema, je, hilo ni kweli?
Unapozungumzia timu ya Yanga ni wachezaji wanne. Unamzungumzia Diarra hakucheza, sikacheza. Unamzungumzia Pacome Zouzoua sikacheza. Unamzungumzia Aziz Ki sikacheza. Unamzungumzia Max Nzengeli sikacheza. Unamzungumzia Khalid Aucho sikacheza.
Haya, huyo Chama wao wanaopiga naye kelele hakucheza. Kacheza hana assist hata moja. Kapiga pasi 12 si 13, lakini clear pasi 5. Zilizobakia zote zimefanya nini? Zimepotea. Na hii tuliwaambia huyu mchezaji ni aina ya mchezaji ambao anacheza mpira mpozo. Yaani mpira ule wa kupooza, sio mpira wa kukimbia kimbia ovyo. Na matokeo yake Chama sasa hivi anashindwa kwenda na kasi ya nini? Kasi ya Yanga. Kwa hiyo Chama anaelekea kufeli ndani ya Yanga. Na sasa hivi wataanza kumtukana. Tarehe 8 ndio siku rasmi ya Chama kuonyesha kwamba Chama ana thamani tena ndani ya kikosi cha Yanga. Umeelewa?
Kwa nini?
Ndio najua mimi watu wa Yanga. Hizi mechi zingine hizi kwa sababu ni za kirafiki wanamwachia. Lakini mechi ya dabi Chama atakapofichwa kabisa aonekane, Yanga ndo ataanza maneno kwamba hapa Chama tumefanya nini? Tumepigwa. Lakini kikubwa hakuna mchezaji aliyobaki. Mchezaji ambaye hakucheza mimi sijamuona. Alikuwa majeruhi, ila hawasemi, lakini majeruhi. Nyama za paja zinamsumbua ni yao Kwasi peke yake. Lakini wachezaji wa Yanga wote wamecheza. Umeelewa eh? Baba Hamisa Mobeto kashacheza, yule Hamisa Mobeto kashamaliza. Na anaendelea kumaliza. Mimi nawaambia wana Yanga, nishawaambia kitambo. Mmemkabidhi jungu la nyama fisi. Msitarajie kukuta nyama humu ndani au mifupa, mtakuta mchuzi tu. Kwa Hamisa Mobeto anaendelea kula vyake kama kawaida. Kwa hiyo baba Mobeto ameshindwa kuonyesha yeye ni nani. Ukienda Pacome Zouzoua kacheza, kashindwa kuonyesha. Ukienda Max Nzengeli kashindwa kuonyesha. Wachezaji wote wamecheza. Mudazili kacheza ndo kapata lile goli. Sasa mchezaji wa Yanga aliyobaki wanasema amemficha nani? Chris Mpumelelo Dube kacheza, kashindwa kufanya nini? Kashindwa kuonyesha. Hakuna mchezaji asiocheza. Ukienda yule mtoto aliyotoka Singida Big Black Star amecheza Duke Abuya. Kwa hiyo hakuna mchezaji aliyobaki Yanga, wote wamefanya nini? Wamecheza. Isipokuwa wale jamaa, ile ndio timu sasa shindani. Ndio maana tuliwaambia hivyo vimechi vyenu vya kirafiki, ngoja ukutane na watu. Kaizer Chiefs ni timu imeshika nafasi ya 14 kwenye ligi ya South Africa. Hayupo shirikisho, hayupo klabu bingwa. Huyu sio kipimo sahihi kwako. Kipimo sahihi ni yule kama tuliocheza naye sisi. Yule ni bingwa wapi? Wa Burundi, wa Rwanda na vile vile ni nani? Mwana wa klabu bingwa. Umeelewa? Kakutana na mtu wa shirikisho, kapigwa 2-0. Ndio ujue kwamba Simba tumekuja huku bahati mbaya, sio kwetu. Kwetu sisi kule. Red Arrows ni bingwa wa Zambia, ndio atakayecheza klabu bingwa. Kakutana na Yanga naye mtu wa klabu bingwa. Yanga makamasi anamtoka. Matokeo yake anaenda anaomba msaada kutoka kwa refarii. Lakini kitu alichofanya it is not fair.
Sawa, niambie mechi ya tarehe 8 kwa upande wako itakuwaje?
Hii mechi mimi nimeita kazi na umri. Hii mechi watu wanaenda kupimwa umri. Alidi Aucho leo pale katikati anaenda kupimwa umri na Augustine Okejepha ambaye ana miaka 20. Aucho ana miaka 38. Sasa wewe unafikiri nini kitatokea hapo? Umeelewa? Yaani MVP wa ligi ya nini? Ya Nigeria. Anakuja kukutana na kiungo namba 6 ambaye hajawahi kuchukua hata MVP. Alafu umri umeenda, jitu limeongezeka, limekuwa nene. Halina uwezo wa kushindana na yule mtoto. Balaa litakuwa zito. Leo pale katikati Pacome anaenda kukutana na mtu anaitwa Veb Fernandez. Umeelewa? Mavambo anaenda kukutana naye. Miaka 34 kwa miaka 23. Wewe unafikiri kitaenda kutokea nini katikati? Mziki ni mzito. Shadrack Kiboka miaka 32 anaenda kukutana na Joshua Mutale miaka 22. Tofauti ya miaka 10. Watatapikiana wale. Umeelewa? Watapikiana. Leo kocha mzee yule mbinu zishafeli. Gamondi ana miaka sijui 65 sijui anaenda kukutana na kocha mwenye miaka 43. Wewe unavyofikiria nini kitachoenda kutokea? Kazi na umri mechi. Yaani timu ya NSSF, timu ya mafao inaenda kukutana na timu ya nini? Timu ya First Appointment team. Timu ya wachezaji ambao ndio kwanza wanauanza mpira. Hapo naenda kukutana na wazee washajiishia, Chama ameshajiishia miaka 36. Kazi ipo.
Kwa historia ya mwaka jana kuwatoa pale kwenye nani, kwenye ngao ya jamii inaweza kujirudia.
Sisi kama kawaida yetu. Kwanza hawajawahi kutufunga kwenye ngao ya jamii Yanga. Umeelewa? Sisi tunawachapa. Umeelewa? Yaani hawajawahi kutufunga kwenye ngao ya jamii, sawa kwenye nusu fainali hawajawahi. Wao wasubiri kama vile mechi moja waonge wachezaji wetu. Alafu sasa hivi maduka yote tumeondoa pale. Hakuna duka pale. Umeelewa?
Maduka ya nini?
Maduka hujui. Kwani kuna dukani unaenda kununua nini? Si unaenda kutoa hela unanunua kitu. Sasa maduka yao yale yaliokuwa wanayatumia.
Kwani alikuwa wapi hayo maduka?
Si hao kina Chama uone wanalipa fadhila.
Wewe ukiona mchezaji anatoka Simba huku kashashindikana, wanamchukua wao, maana wanalipa fadhila kina Mkude, Chama. Hawa ni wachezaji ambao walikuwa wanawatumia katika kutuzofisha. Kwa hiyo tumewasukia, tumewaondoa wote. Chama wote wote tumewaondoa, Enoki Inonga wote tumeondoa. Wewe uone, wewe ustuki Inonga anaondolewa. Ana miaka 27 lakini anaondolewa ndani ya Simba. Ni beki bora wa Kongo lakini anaondolewa. Timu ya taifa ya Kongo wanamtegemea, lakini Simba huko watu wamwambia bwana wewe nenda. Kwa nini? Tunasafisha gala ili tuingize vitu vilivyokuwa nini? Vilivyokuwa vipi. Kwa Yanga anaenda kukutana na mziki mpya.
Ambao haujui.
Ambao haujui na ufahamu. Timu ya Yanga kuisoma ni rahisi. Kwa sababu wachezaji wao wote wapo. Ukichukua clip za mwaka jana unawasoma Yanga. Yaani kocha wetu sisi anawasoma Yanga kiwepesi. Na mechi zao walizocheza kule South Africa zimeonekana. Bahati nzuri amechezesha full kikosi, kocha wetu kashawasoma. Kwa tu sisi hawajawasoma. Ndio kwanza wameiona mechi moja. Na mechi moja yenyewe angalia mwalimu alivyowachanganyia changanyia habari. Changanya changanya changanya. Hawana walichokisoma. Wanaenda kukutana na kitu kipya. Umeelewa?
Wana balaa.
Wanaenda kukutana na mziki mpya. Kazi wanayo.
Sawa. Kitu gani ambacho ungepata nafasi ya kuongea na kocha Fadlu ungemshauri kwenye hiyo mechi ijayo?
Kwenye mechi ijayo ushauri naompa hapa viungo katikati, anianzishie viungo wale wawili. Wale wachezaji waliocheza kipindi cha pili. Umeelewa wale? Tukapata goli mbili, ndio kikosi ambacho kinatakiwa kifanywe mabadiliko kidogo. Ndio kianze kile kikosi. Umeelewa? Na golini atuanzishie nani? Atuanzishie Ali Salim. Ali Salim au atuanzishie yule Musa Kamara. Umeelewa? Lakini upande wa kulia huko anatakiwa akae Kijili, upande wa kushoto Chabalala. Katikati Shemalon na nani? Na yule Karabu. Umeelewa? Ukipandisha juu Okejepha, juu yake unamweka Ve Fernandez. Upande wa kulia Kibu, upande wa kushoto Joshua Mutale. Hapa unaweka Jincha Zoma, namba 9 pale unaweka Mukwala. Hiyo timu lazima watafutane. Yaani hatopanda beki wa Yanga hata huyu. Wewe kuna mchezaji wa Yanga anaweza akapanda kwa Mutale. Ukipanda tu chuma huko. Kuna mchezaji wa Yanga anaweza, kuna fullback wa Yanga anaweza akapanda kwa Kibu Denis. Ikiwa mwaka jana Kibu Denis mmoja tu aliwasumbua. Mwaka jana sio tulikuwa hatuna wachezaji wenye spidi. Mchezaji aliyokuwa anajituma ni mmoja tu. Lakini msimu huu tuna Joshua Mutale, yule Mukwala, wote ni watu wa mbio. Vebu Fernandez mtu wa mbio. Yaani kila mtu ana uwezo wa kukimbia na wote ni vijana na wote wanatoa good commitment, kwa sababu mpira wa sasa unahitaji kujituma. Commitment ndio kitu ambacho kinahitajika ndani ya mpira wa sasa. Umeelewa? Kwa hiyo kazi wanayo. Huo ndio ushauri wangu kwa mwalimu. Yaani huko asinekeka pombe huko. Huko atakuwa mweke kijana mwenye damu changa miaka 23. Kevin Kijili. Kazi itakuwa akimbie nao.
Kimbia nao. Sawa, hebu naomba niambie kitu kimoja. Eneo gani ambalo unaona kwa usajili wenu ukiangalia unasema hapa watani tumewazidi?
Usajili wetu ni mkubwa. Mfano Vebu Fernandez, watu wa Yanga wenyewe wanaongea. Umeelewa? Watu wa Yanga wenyewe wanafanya nini? Wanaongea. Wanakuambia kabisa Vebu Fernandez hakustahili kucheza Simba kwa sababu Simba wanaenda shirikisho. Umeelewa? Yaani walitaka wafanye mambo yale ya 98 tuwaazime. 98 si tuliwazimaga wachezaji ndio wakaenda makundi klabu bingwa. Tuliwazima Monjalise, Shaban Ramazani pamoja na nani Alphonse Modest. Msimu huu mtu wa Yanga mwenyewe anazungumza yule Vebu Fernandez na yule mtoto pale Augustine Okejepha sio watu wa masiala. Yule Joshua Mutale sio mchezo. Hakuna kwani Yanga amesajili mwaka huu?
Wamesajili eh?
Hajasajili, unajua kuna kusajili afu kuna kusogeza. Yanga wamesogeza, hawajasajili. Kusajili unaenda kuvunja kandarasi. Mtajie mchezaji Yanga amevunja mkataba msimu huu. Diki Abuya wamesogezewa na nani? Na Mwigulu Nchemba. Sababu ndo mwenye timu yake ya Singida Black Star, kamsogeza huko. Bwana nenda kama alivyosogezwa Faisal kipindi kile. Chama wamesogeza na wamemtoa Msimbazi, wamesogeza kule. Alikuwa kashaachwa maskini ya Mungu, yuko barabarani, yuko barabara Msimbazi anazurura. Hana nafasi. Kule ameshaachwa. Kama Manula, wewe ukitaka kujua Simba ni timu ya ajabu. Aishi Manula, si ndio Tanzania 1? Alikuwa Tanzania 1. Hivi unaweza kuamini mpaka sasa hivi Simba hatuna mpango naye. Ni mchezaji wetu, ana mkataba hadi kitendo cha kumruhusu tu nenda kambini. Mpaka sasa hivi Simba hawajampa tamko lolote. Kila hoja jamani wenzangu mbona wako misi, anaambia tulia. Washarudi nikajiunge na wenzangu, anaambia ngoja kwanza tuna jambo letu. Umeelewa? Wewe ukishaiharibu Simba ujue una chako. Msimu huu hatuhitaji mamluki mle ndani. Anataka arudi na wao Yanga ndio wanaopiga kelele sana kwenye maredio kutumia redio yao moja pendwa huko. Redio yao wanaitumia tumia katika sawa? Yaani kumsogeza Manula arudi kambini ili wapate kupenyeza mipango yao. Lakini watu wamemwambia Manula kaa pembeni, acha kwanza dabi ipite. Umeelewa? Hajaruhusiwa mpaka sasa hivi kujiunga na wenzie, hatutaki.
Kwa nini? Tumegundua kitu alichotufanya msimu wa mwaka jana.
Hivi alifanya nini?
Si maduka. Kwani mechi zote tulizofungwa sikakaa Manula? Kasoro mechi moja, mechi mbili, mechi na Yanga goli 5 kakaa yeye. Ukija zile goli 2 moja na Prison kakaa yeye. Na ndio mechi zilizotukosesha sisi ubingwa.
Lakini ile sio walikuwa wanasema kocha mwenyewe wakati anaondoka, kocha wa makipa alikuja akasema kwamba licha ya kwamba Manula alicheza, yeye alikuwa amesema kabisa asicheze.
Asicheze na katika ushinikiza uongozi wetu kwamba msiponipanga mimi navunja nini mkataba. Kwa ilibidi viongozi washinikize walimu benchi la ufundi kwamba Manula lazima acheze. La sivyo anataka kuvunja mkataba. Anatulingia kwa sababu ameona kabisa hatuna golikipa mwingine. Ayubu naye alikuwa na injury.
Kama ndio ilikuwa hivyo.
Umeelewa? Ndicho alichokifanya. Kumbe alikuwa na mipango yao, weshapanga kwenda kutufanya nini? Kutuzalilisha pale uwanja wa Taifa. Kwa hiyo na sisi sasa hivi tunamzalilisha zamu yake. Sisi tushasahau sasa yeye kaharibu karia yake kwa ajili ya mechi. Umeelewa? Yaani mechi moja imemharibia maisha yake. Hatocheza tena Simba. Sisi kama wana Simba tukimwona Manula anaingia kambini, yaani ugomvi wetu ni mkubwa, hatumuhitaji kabisa. Yaani hatuache, afadhali tubaki na wale wale Abeli na nani? Na Ali Salim. Lakini kwa Manula wamtafutie timu, hatumuhitaji hata kumuona.
Sawa. GB, neno moja kwa watani kuelekea dabi ya ngao ya jamii, maana sio Kariakoo dabi, lakini ni mechi ya ngao ya jamii. Neno moja kwa watani.
Mimi nawashauri tu wasiende na matokeo yao mkono na mfukoni. Watakachoenda kukutana nacho kule watu waamini. Alafu wawe na tolerance. Chochote kitakachowakuta wawe na tolerance. Yaani msimu huu tolerance inahitajika. Yaani msimu huu sio msimu wa mchezo mchezo, na Mo hajawahi kufeli. Yaani zile mabilioni ya pesa yaliyoteketea kwa ajili ya wale wachezaji. Alafu Yanga sasa tufunge pale. Wajiandae kisaikolojia. Si ndio tunaenda kuwapa kipimo cha kuijua timu yao ina ubovu kiasi gani wakiwa wanaelekea klabu bingwa kwenda kuiwakilisha nchi. Na dirisha halijafungwa, watafuta wachezaji wadogo wadogo kama watatu wanne ili wa mix kwenye timu yao. Lakini kwa wachezaji wale hawawezi kufika popote msimu huu.
Kwa mechi ya kesho kutwa ni kipimo cha Yanga.
Tunaenda kuwapima, yani ndio maana nikakwambia hii mechi inaitwa kazi na umri. Itaenda kujulikana kwamba Aucho ana umri wa kiasi gani, Pacome ana umri wa kiasi gani, Chama ana umri wa kiasi gani, Mwamnyeto ana umri wa kiasi gani. Ndio itaenda kujulikana nani mwenye umri mdogo.
Mimi nikushukuru.
Asante sana.